Wananchi wa mitaa miwili Tabata wamefanya mkutano wa pamoja kujadiliana namna ya kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo hayo. Mkutano huo umefanyika katika kipindi hiki kufuatia kuzuka matukio ya vijana maarufu kwa jina la Panya Road kuvamia nyumba maeneo hayo kisha kupora, kujeruhi na kuiba mali ikiwemo simu na vitu vya ndani. Katika kikao hicho kilichofanyika mtaa wa Kisiwani na Twiga, mbali na kujadili usalama, wakitaja majina na vijana waliohusika katika matukio yaliyofanyika hivi karibuni. Katika kikao hicho kilichohudhuriwa na mkuu wa polisi kituo cha Tabata Oraity Shomari, ambapo wananchi hao walidai wamechoka na tabia hiyo na kudai wapo tayari kutoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama. Kamanda Shomari naye aliunga mkono na kudai amechoka kupigiwa simu kuhusu matukio ya Panya Road na kuwataka wananchi hao kuwadhibiti vijana hao kwani ni hatari kwa usalama wao.
Lakini wananchi tuwe na ushirikiano kati ya wananchi na wananchi. Huu ushirikiano utatusaidia sana. Sio mtu anapiga kelele afu watu hamtoki nje. Tutoke nje, mtu mnaposikia kelele tuwe na filimbi au mtu akipiga ngolo, tunaita ngolo. Si ndio? Au nyinyi mnahitaji? Unajua nilifanyaga kazi Chimala kule. Wale jamaa wakipiga ngolo, watoto wanatoka na mapanga, mashoka, marungu, wanakuja kuhakikisha ule uhalifu unazuiwa. Sasa nyinyi kwa nini mtu anapiga kelele afu nyinyi mnajificha? Hili jambo sitaki kulisikia bwana. Haiwezekani mtu akawa anapiga kelele nyinyi hamtoki. Hebu tutoke. Tuhakikishe tunamaliza kazi. Sasa mkijificha kazi tunamalizaje? Au matokeo uhalifu unaendelea kuongezeka. Ikipigwa ngolo kila mtu aliyokuwa ndani atoke nje tuonyeshe ushirikiano kwa sababu watu wanajulikana, wanaonekana. Tufanye kazi mara moja tu iishe. Kwa hiyo nataka ushirikiano wananchi wa wananchi, lakini nataka ushirikiano kati ya wananchi na jeshi la polisi. Wakati kazi inaendelea mnanipigia simu. Yaani wakati kazi inaendelea mnanipigia simu ili tusicheleweshe. Sawa jamani? Mimi nataka ushirikiano uwe mkubwa kati ya wananchi na wananchi, kati ya nyumba na nyumba, kati ya mtu na mtu. Tujilinde wenyewe, tuhakikishe hatuchukuliwi vitu vyetu, hatupigwi na wala hatuonewi. Na mpaka sasa hivi kama kuna watu wa mtindo huo wahame Tabata Kisiwani. Kwa maamuzi tunayofanya leo, hatuwezi kukubali kuwa tunaonewa na Panya Road. Panya Road kina nani? Hawa watu wazee wazima, watu wana heshima zao, wanaa na familia zao, tunapigwa kijinga bwana. Tuwe na silaha. Sasa tukitoka hapa kila mtu akae na silaha yake. Tukitoka tunatoka kama wanaume, sawa jamani? Sisi jamani kama polisi tuko mbali. Yaani wakati mpaka mnakuja kukuokoa wewe, yaani kwanza sisi wenyewe tujiokoe. Tuko mbali sana. Tunakuja wakati mwingine tunakuta foleni, unaona? Lakini sisi tunataka tuje huku tukute nyinyi mshafanya kazi, mshajilinda, mshamaliza, sisi tunachukua vyetu tunapeleka. Awi? Mnanielewa? Mnaniahidi uhalifu utakuwa hamna? Sitasikia Panya Road eh? Hamtaniangusha eh? Hayo ndio tunataka. Hayo ndio tunataka. Tujilinde. Abiria, chunga mzigo wako. Lazima kila mtu aangalie mali yake na vitu vyake. Lakini zile nyumba zetu tunazokaa jamani, tuimarishe milango. Zile nyumba zile. Mlango, wakati mwingine kuna zile nyumba zina milango ya nje kabisa. Au zile nyumba nyingine zile zina milango mikubwa. Ile milango tuifanye iwe imara. Wakati sisi tunajipanga kwa kuwafanyia kazi, ila na maeneo yetu yawe salama. Madirisha na milango tuimarishe. Isiwe legelege sana. At least mtu kama anakuja, anatumia anapiga miguu mara tatu, mara nne, wenzetu tushaamka, tunamzunguka, tunawazingira. Sawa jamani? Tuimarishe ili nini? Akija sio anagusa tu anaingia, sasa utakuwa mlango. Ili mtu akipiga mara ya kwanza, mara ya pili, mtu mmoja akipiga kelele, jamani tumeingiliwa. Watu tunatoka wote. Tunaangalia nyumba gani, tunazingira nyumba, tunazingira maeneo, tunazingira vipenyo, tunaweka mtu kati, tunamaliza biashara. Mimi nategemea kwa mkutano huu tuliofanya leo, sitaki kusikia habari ya Panya Na wazazi wenye watoto kama hawa, kama inawezekana kuwahamisha sasa hivi, watoeni, wakibaki tu wameondoka. Hii ndio habari kwa wazazi wa watoto hao, habari ndio hiyo. Tusisikie tena, bora mtoe mtoto wako akafie mbele kuliko akifia hapa. Mimi nimefurahi, nimejitahidi sana, ikabidi sasa niache gari yangu ile ya polisi, nichukue gari ya Kilea, kwa sababu wale jamaa kila nikiwaita wanasema tunakuja, kuna tukio fulani, kuna kuja. Nikaona hapana, ngoja nichukue tuje tuonane tuongee. Hii biashara tuimalize bwana. Hatuwezi kuwa tunavumilia vumilia biashara za kitoto. Sawa jamani? Sio Tabata, nataka hadi Twiga kuendelea Kimanga. Huu mtaa huu sitaki kusikia habari za Panya Road. Panya Road ndio kina nani? Hawezekana watoto ndio kama bibo wanakuja wanakupiga wanaondoka. Watoto wadogo. Tukamate. Mnanisikia? Hapo mnanipata? Mnanisikia? Kwa bwana, mimi nimekuja kuhakikisha Tabata Kisiwani, Tabata Twiga, Kimanga. Nataka kazi inayofanywa hapa na kule itekelezwe.
Watoto hawatoki Kimara, hawatoki Mbezi, hawatoki Buguruni, tunao, tunaishi nao, tunawafahamu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba serikali ya kuanzia serikali ya chini ya mtaa mpaka juu na wananchi wenyewe, kwa tukishirikiana kwa pamoja kwa kuwataja, kwa kuweka operation ambayo inaweza ikawadhibiti moja kwa moja kuleta shida. Lakini la mwisho ni kwamba kuna tatizo la kwamba wakikamatwa, kweli wananchi na ulinzi shirikishi wanafika mahala wanawatia nguvuni. Hilo ni kweli na tunakiri kwamba hilo tunafanikiwa. Tunapowapeleka kwenye vyombo vya sheria, dhamana inakuwa wazi, kwa hiyo wanarudi tena mtaani. Tukirudi mtaani, matukio yanafanyika na wananchi wenyewe wanasema akirudi fulani na fulani na fulani, haya matukio lazima yafanyike.